Inda tu sodi. Jamani, damu ikizidi sana unasikia kizunguzungo, unaipunguze kidogo. Uongo jamani? Kayumba nakupongeza sana na Aslay wote kwa pamoja, kama ulivyosema, wengine pengine hawajawahi kuwaza kitu kama hiki, wanaona mambo ya kujitolea kama ana waste time. Hakuna. Haya mambo yanakwenda shift kwa shift. Habari ndio hiyo. Wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona bwana. Wanasema heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upati tabu ya kutema mate tena vile usumbuki kabisa. Ukiwa na mwanya kutema mate kwako very slowly. Yaani utumii nguvu nyingi sana eti kama unabeba vyuma. Wewe kitaratibu tunafanya sa. Sa. Mate anaruka utafikiri chupingi. Kwenye mikoa ambayo ina ukame wa mvua nasema asante Mwenyezi Mungu, safari hii mvua imeanza mapema. Kumbe kwenye mwanya akafanya sa, yamevuka mipaka na mipaka. Heshima ya kuvaa pensi kimini kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya mwenzangu na mimi tena una mguu mwembamba, una vinyoo utafikiri bakteria. Mtu akiangalia mguu anapata shocking mwilini. Au anaweza kupata stroke. Stroke zingine napatia kwa wenzetu, wanatutisha sometimes muonekano. Tunachamanda namna hiyo jamani, kwa kweli nasema jamani, swala la damu sio kusema kwamba labda kulazimishano, lakini wewe unajisikia pia kwamba jamani na mimi nichangie kidogo. Kwa sababu mtoa damu ni mtu. Hakuna ungesema kuchukua nani damu ya ng'ombe labda tu tunatoa, wangekuwa wanakufa ng'ombe bila sababu. Lakini sisi wenyewe ndio tunachangia na damu, wenyewe original kwa original tuko namna hiyo. Mimi niseme tu kwamba na mimi pia vile vile, kwa sababu leo ni rasmi kwa ajili ya kuchangia damu, basi mimi ningeomba tu kwamba na mimi mwenyewe nitachangia vile vile itapokuwa imewezekana. Sindano ile yumi. Inauma. Naogopa. Mnachoma wapi kichwani? Mkononi hapa. Yanaogopi baba, mbona umeogopi huku? Njoo ndano. Haya, tuko pamoja, niko na wasanii wangu hapa, niko na meneja wake Tony Black yuko pale, yuko Tozi wa Mbagala mtu poli sasa hivi. Ukimuona pale kama Burning Spear rasta zake zile. Halafu niko na mbuzi yuko pale. Kijana wake Kayumba huyo. Jamani tuko pamoja hivyo hivyo. Naweza kusema kabisa kwamba heshima ndani ya nyumba sawa sawa na mguu ndani ya kiatu. Usije kumuona mtu kavaa vimoka Mwajuma kama mimi vifoengo, kumbe ndani vidole vina ukoma. Kwa hiyo jamani, usije kuona mtu yuko safi kumbe ndani kidogo naye anahitaji msaada wa damu. Kwa hiyo tusaidiane vitu kama hivi kama hivi, tuendelee. Haya, naomba Tozi wa Mbagala njoo. Njoo.
We mama we, usinitoe roho,
Fua. Watu watabanja na kutoa makamasi laini utafikiri gundi. Daktari anashauri watafune mbegu za mapera. Ubungo mchicha. Maeneo ya Ubungo mchicha sasa hivi sio mchicha tena. Pamejengwa magorofa, hakuna hata bustani, na hali ya afya kupitia majani ni ngumu. Majani yamepotea rangi yake kutoka rangi ya chanikiwiti mpaka rangi ya kadeti. Tunaomba sana wananchi mnaotegemea kuishi kupitia kilimo muame kabla leo haijaacha mwili. Urafiki mahakama ya ndizi. Maeneo kutakuwa na kesi nyingi za ubakaji na kusababisha wananchi kuwa na mishono mwili mzima. Tunaomba vijana chonde chonde mpepa koko tuheshimiane. Kunduchi. Maeneo ya Kunduchi kutakuwa na hewa nzito na kusababisha idadi kubwa ya vifo hasa kwa watoto wadogo. Watoto kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 6 watafariki kama sadako kwa sababu watakosa oksijeni. Tena kutakuwa na ngurumo zenye mkwara. Yusufu. Di. Kibaya zaidi kutakuwa na radi ambazo hazina heshima. Asante sana jamani, natosha, nimeburudisha. Asante. Asante.
usinitoe.